Maarufu sana katika eneo la Shimo La Tewa ni gereza la Shimo La Tewa, shule ya upili ya Shimo La Tewa, shule ya msingi ya Shimo La Tewa na kila kitu Shimo La Tewa. Je, asili ya jina Shimo La Tewa ni gani?
Mi venye nadhania Shimo La Tewa nachukulia kama vile ni prison, lakini kiufupi sijajua maana yake sana vile.
Sasa jina Shimo La Tewa, nilikuwa nasikia Shimo La Tewa, nafikiri kwamba kuna shimo kubwa sana, watu wakiingia huko hawatoki tena.
Kwa wengine Shimo La Tewa ni jina la kimajazi kuhusiana na jamaa mmoja aliyekuwepo miaka mingi iliyopita.
Kulingana na ile jina lile ndio Shimo La Tewa, kuna mzee hapa zamani alikuwa anaitwa Tewa. Sasa alikuwa mvuvi na anavua na maboti madogo madogo. Sasa kuna siku nyingine sasa akawa anavua samaki, ile boti lake likaanguka. Sasa ile harakati kwa watu wanamtafuta wakamkosa. Sasa pale mahali hapo waangukia ndo kukaitwa Shimo la Tewa. Sasa ile jina ndo likawa hivyo, Tewa Tewa, pale mahali ndo ikawa inaitwa Shimo La Tewa.
Ila kwa wengi Shimo La Tewa ni shimo limokuwa samaki wengi wa aina ya tewa. Mmoja wao wenye imani hii ni Omar Athmani ambaye ni mvuvi na mchuuzi wa samaki.
Huyu ndio bwana Tewa.
Mamika.
Huyu ndio Tewa. Huyu ndio bwana Tewa, anaitwa Shimo. Kule ukisikia Shimo la Tewa kwamba bwana mwenye nyumba mwenyewe ndio huyu, mwenye hilo shimo. Ndio akaitwa Shimo la Tewa kwa sababu pale Tewa hatoki kila pale wao, kila time yupo pale. Ndio pakaitwa Shimo la Tewa.
Hawatembei.
Yaani ni sehemu yao, yani imekuwa ni wengi pale Shimo la Tewa, kila ukivua yani pale ukosi tewa. Ndio pakaitwa shimo, kila pale ukitia mshipi utatoa tewa. Ndio pakaitwa shimo, ndio. Yaani maskani yake. Sasa ukisikia ile shimo tewa ni vitu tofauti. Shimo na mwenye nyumba. Sasa mwenye nyumba mwenyewe ndio.
Swali likawa iwapo samaki huyu analiwa, na bila shaka nikapewa jibu lake.
Kitu na boksi, yani huyu ni samaki number 1 katika samaki wanaoliwa katika ulimwengu. Grouper in English, Kiswahili ni tewa. Kiarabu ni hamur. Yani ndio samaki first class kwa supu, kwa raha za usiku, kwa kila mapishi yale.
Na ulaji wake una faida kadhaa wa kadhaa. Kwa walionja wanasema kuwa halinganishwi na samaki yoyote. Na hapa pia samaki pweza hatoshi katika siri hii ya ndani.
Huyu sasa wewe haina haja kuomba, ukitaka kujua uondo wa ngoma shauri uingie uche. Wewe mnunue huyu, kamuone, ukampigie supu alafu utaniambia matokeo yake.
Nimesimama katika daraja la Mtwapa. Ni daraja linalounganisha eneo la Shimo la Tewa iliyoko nyuma yangu katika kaunti ya Mombasa na vile vile kaunti ya Kilifi. Tobias Chanji, KTN News.